Mpumbavu hana kelele, hajui kitu wala hana haya.
Hana haya na hajui kitu, ni kelele tu.
14.
Teremka mtu wa Mungu. Hii masaa lazima tutumie vizuri tafadhali.
Hukaa kitako, hukaa kitako mlangoni mwa nyumba yake.
Hii message lazima captain ishe. Nataka nitumie 30 minutes ama 50 minutes.
Ndio.
Anasemaje?
Hukaa kitako mlangoni mwa nyumba yake,
Ukaa kitako. Sasa hiyo mzee ameenda kazi. Anatoka kiti pale nje. Anakaa kitako mlangoni mwa nyumba yake.
huweka kiti chake mahali pa juu mjini,
Na anaweka kiti chake mahali anaonekana vizuri.
na kuwaita watu wapitao njiani.
Sasa amevaa miniskati zake. Wakati mume alikuwa kwa nyumba alikuwa na leso. Mume ametoka amebaki na miniskati. Na ni bibi ya mtu. Anachukua kiti na anakaa nje.
Na kuwaita watu wapitao njiani,
Na anaanza kusalimia kila mtu.
watu wanaokwenda kwenye shughuli zao.
Hai. Hai mambo. Nasi umepotea. Kila maisha yote ya Mkristo Bwana akayazungumzia kwa maandiko yake matakatifu. Lakini ukiyasema kwa ndimi, kwa sababu chairman ndiye kusema huko na mchungaji ndiye kusema, utafukuzwa. Hiyo kazi itaisha, mshahara itaingia hiyo mwezi. Na kwa sababu wanaajiriki watu na wanawapatia nyumba, utafukuzwa hata kama ni usiku wa manane unaenda. Wewe ulisikia story yake? Jamani, alifukuzwa saa ngapi? Na akaambiwa asibebe vitu, apewe kanguo kake, akachukua kafua kake nguo. Kwa sababu gani? Ameajiriwa na dini. Huku hatujaajiriwa tu kazi ya Baba. Na wakinifukuza nitaenda kuongea hivyo pale nje. Kwa sababu ni kwa kazi ya Baba na sijaajiriwa. Nipe habari.
Anasema yeyote aliye mjinga na aje hapa.
Ndio. Na yeyote asiye na akili hata na wasiona kamume kamutu, lakini bado wanatafuta wanawake. Kwanza unajua wanawake wa watu wananga hasara. Kitu cha kwanza huwezi nunua unga, anapeleka wapi? Mume wake kwa ashaleta unga kwa nyumba. Wewe mimi nikishikana wewe Eunice, kwako nitaleta unga ya kazi gani? Hapo ndipo wanaume wengi wanaonaga kwamba wameshinda beti ama charity. Kwa sababu nimepatana Karo na ni mke wa mtu, hana hasara, hakuna siku ataniambia enda saluni kwa sababu mume wake anashughulika. Hakuna siku ataniambia nyumbani watoto wanalala njaa, mzee anashughulika. Hapo ndipo wanaume tunagongeanga vizuri. Tunatamani, ya tunasikia vizuri kukaa na wale watu. Lakini sio kwa watu ambao wanatanishwa na Bwana, haifai. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna mteremko katika maisha ya kuishi na mwingine, ni wakati ambapo umekamatana mwanamke aliye na kwake. Unaangalia kasichana, unaona binti kama yule Eunice, unasema huyu nani kianzana na yeye na niko na Josephine, ni shida nyingine. Juu itabidi sasa shaa alale njaa kwa ajili ya kichwa cha huyu. Haleluya.
Haleluya.
Wangapi wanasema ni ukweli?
Ukweli.
Kwa sababu ni ukweli. Anasemaje?
Anasema
Anakaa na kiti pale nje,
yeyote aliye mjinga na aje hapa,
na yeyote mwanaume asiye na akili anamuita. Sikuja nisalimie.
na yeyote aliye mpumbavu umwambia.
Na yote aliye mpumbavu mwambia,
Mstari wa 17, maji ya wizi ni matamu
nipe hiyo neno. Maji ya wizi ni matamu sana.
sana, mkate unaoliwa kwa siri ni mzuri sana
Yaani mkate unaokuliwa kwa siri ni mtamu.
sana.
Twende nyumbani kwangu bwana. Mzee hayupo, ashaenda. Ni nini? Utakunywa chai na mkate ikiwa imepeintiwa. Unafika nyumbani kwa mke wa mtu, anapika chai, ile miniskirt alikuwa nayo nje, naangalia paja mpaka hapo. Unajiuliza maswali kwa kichwa inaisha. Unauliza mzee si angekufa, nibaki huku.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Shughuli mzee angekufa, nibaki na hii boma haki ya nani? Hii miguu ilitoka wapi? Bwana Yesu atukuzwe. Unafika mahali umeharibu ndoa yako mwenyewe, na Roho wa Mungu naye anaangalia karo, anasema binti, umekosea, na anatoka nje, anaacha na nyumba yako. Mzee anarudi akikuangalia, badala aone mke anaona pepo. Kumbe mwanamke aliharibu. Akikuangalia haujui vita imetoka wapi kisirani. Hii kisirani imetengenezwa purpose ilivunje hii ndoa, kwa sababu tayari umeonja kwingine. Alafu inakuwaje? Shetani anaweka kisirani ili mzee wako atete sana, umwambie kwenda, si lazima nikae na hii, kwani wanaume ni 12 kama wametumwa Yesu. Hayo unaniambia nini? Kwa sababu kuna mwingine ulipatana naye na ukampikia chai, yaani ukampakulia upendo wenye unapakulianga mzee wako, ukampikia chai na mkate tosi imepindiwa, imepakwa, imewekwa mpaka peanut. Haleluya. Unampakulia vizuri kwa sababu unajaribu kujenga jina, na mzee akikuja na upatia na bakuli yenye jaosho, lakini hao kazee kakikuja kenye wapatana kwa pale, unaosha sahani vizuri na unapakua ni kama upimi mpaka jina ieleweke. Hakika huyo mtu naye anajua kupika, huyo mtu ni mpishi na anajua kupakua. Anaweza pakua akisimama na kichwa, anaweza pakua akiwa ameweka mikono juu, mradi amepakua. Na nyumba yako kipumbavu. Shetani anatumia hiyo nafasi kuharibu kabisa nyumba yako. Bwana Yesu asifiwe. Anamaliza akisemaje? Ndiyo,
Anasema maji ya wizi ni matamu sana,
ndiyo, maji ya wizi ni matamu sana,
mkate unaoliwa kwa siri ni mzuri sana,
na mkate unaoliwa kwa siri ni mtamu sana,
lakini mjinga hajui kwamba umo mna wafu.
lakini mjinga hajui kwamba huko kuna mauti.
Wageni wa mwanamke huyo wamo chini kuzimu.
Wote ambao walijiunganisha na wao, hakuna ambaye leo hii ndoa yake imesimama. Yaani ngoja, wacha tuzungumzie mauti. Huko chini kuna mauti. Yeyote ambaye amepita na huyo mtu kuna mauti. Kwa sababu gani? Wakati ndoa yako ilikuwa imesimama vizuri, ama ulikuanga umeungana vizuri na Roho wa Mungu, ile siku ambapo unachafua hayo maeneo ya Roho wa Mungu kukaa, umeanza kuchimba kaburi kako. Haleluya! Wakati uko na Roho wa Mungu uko uhai. Wakati Roho wa Mungu amekuondokea kwa ajili ya matatizo na uchafu ambao unatafuta kila siku, ni kaburi umechimba. Na wale wote ambao walijifurahisha na maisha kama haya wako na historia. Nakwambia kweli, wako na historia, wako mpaka kwetu, si Nairobi peke yake. Mtu ambaye alikubali kutembea na wanaume wengine akiwa kwa ndoa na hakuna mahali hawezi lala mpaka kwa mitaro. Mlala wapi? Mtu mwenye hakuna mahali hawezi wekelewa mpaka ziada mitao ni akili. Akili gani? Mtu wa Mungu, tafutie 7 sura ya 7. Rudi hapo nyuma sura ya 7.
Methali 7. Methali
Mithali hapo nyuma tu ya hiyo 9.
anasema
Anasemaje?
mstari wa ngapi?
Anza 6.
Anasema siku moja dirishani
Twende mbio. Teremsha, teremsha hiyo kitu. Imepanda aje?
anasema.
Mwa nyumba ya.
Usininyonge mtu wa Mungu, usininyonge, usininyonge tafadhali.
Haleluya.
Ndiyo.
1 2.
Asante Bwana.
Haleluya.
Haya, twende kazi.
Anasema
Ndiyo.
siku moja dirishani mwa nyumba yangu.
Siku moja dirishani mwa nyumba yangu, nipe sauti yangu.
Umenyonga bwana.
Umeniumiza.
Siku moja dirishani mwa nyumba yangu
Siku moja dirishani mwa nyumba yangu
nilichungulia nje kupitia viuzi vya dirisha.
nikachungulia nje. Tafadhali nipe sauti. Nafikiri sauti iko pande nyingine, si hapo.
Haleluya.
Asante. Asante. Asante.
Wengi wajinga
Nikawaona wanaume wengi wajinga wasio na akili.
na mmoja hasa aliyekuwa mpumbavu.
Na kwanza mmoja ndiye alikuwa amewazidi wote, mjinga cha ukweli.
Ndiyo, huyo alikuwa akitembea kwenye barabara ile
Anasemaje? Alikuwa akitembea katika ile barabara
karibu na kona alikoishi mwanamke fulani.
na karibu na kona alikoishi mwanamke ambaye hakuwa anaeleweka.
Basi akashika njia iendayo nyumbani kwa mwanamke huyo.
Basi akashika njia ielekea nyumbani mwa mwanamke yule.
Ilikuwa yapata wakati wa jioni,
Na ilikuwa wakati wa jioni,
giza na usiku vilikuwa vimeanza kuingia.
na giza na usiku zilikuwa zimeanza kuingia.
Punde kijana mtana huyo mwanamke
Punde la kijana akamwona yule mwanamke
amevalia kama malaya,
amevalia manguo ambazo si za mtu ambaye ameokoka, na amepiga mahesabu yake ni jioni.
ana mipango yake.
Ukitaka kujua mtu vizuri, kutana naye jioni.
Ndiyo,
Unaona jioni ni matatizo. Utapata mtu wa kanisa mchana, ikifika jioni mlevi. Unakutana naye bala in the village straight anakaa hivi, lakini analenga mlango, yaani amejiweka mpaka aoni.
ndiyo,
Ni jioni. Jioni ni matatizo. Ukitaka kujua mtu, kutana naye jioni. Ametoka church, ametoa nguo ambazo ziko na heshima, amevaa sundulia na tumbo kati, na ametoka nje,
anaenda shughuli, anaenda shughuli,
na ako pale anachota maji, ako pale anachota maji.
amefungua duka.
Watu ni matatizo. Kuna shida katika maisha tunayoishi. Wakristo wa Mungu hawezi kukaa na sisi tukaa ya maisha. Lazima tujielewe tunaenda wapi, na baba yetu aliyetuita anataka tukae maisha gani. Yaani unaenda unatoa nguo ambazo unasema zaidi. Zile msichana wangu anasemanga, kwani baba anaenda na nguo ya church ni kazi. Ajua kazini na banga overall, lakini leo si overall. Haleluya.
Haleluya.
Yaani unatoa za kanisa hizo ambazo wanasema za kanisa zenye ziko na heshima mtu mlokole, unavaa zingine, hakika ni aibu. Nikikutana na wewe haki ya nani, haueleweki. Umetoa nguo zote, umebaki na kamunira na umejifunga leso peke yake.
Akili inapotea.
Hatunaenda kukatiwa mboga, nikatie mboga na umesimama hapo hivyo kwa kibanda. Ile nguo umevaa, hiyo leso ambayo umejifunika, zile zilikuwa ngazizo za cotton ziliisha, ni nylon. Nguo yako ya ndani ndio hii. Mlokole ako pale na katiwa sukuma. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lazima tutengeneze mahusiano yetu na Bwana na kanisa ya Mungu, turudishe nguvu zake. Bwana hawezi akooperate na watu ambao wa mchana ni wengine, ikifika jioni wanabadilika. Hawezi akakaa, hawezi. Mtu wa Mungu, nipe habari, twende haraka kabisa, teremka.
Anasema tuko mstari wake ni wa 11.
Ndiyo, ndiyo,
Alikuwa mwanamke wa makelele na mkaidi, miguu yake haitulii nyumbani.
ndiyo. Miguu yake haitulii, muradi ameachwa peke yake nyumbani, anaweka nyumba kiwango.
Anatoka. Asipoenda kwa upea, anaenda kujipiga mnanda. Yaani tu mradi ameachwa kwa nyumba peke yake na mzee wake, anafunga nyumba na anatoka nje. Atarudi akijua imekaribia saa 11:30, mzee anaingianga saa 12. Ndio anapikanga hapo. Wewe kupata habari. Wewe kupata hapo pepe. Ulipata habari? Polisi tulikuwa na wewe. Hukupata habari kwamba mzee alipoenda kazi alileta nyumbani. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nipe habari.
Anasema mara barabarani, mara sokoni,
Ndio. Mara si barabarani ashafunga nyumba, mara si sokoni.
katika kila kona ya njia akosekani akivizia.
Katika kila kona ya njia hakosekani.
Akivizia.
Biashara ya mtu ni nini? Anatafuta nini? Mbona utulii mama? Nipe habari.
Anasema 13.
Ndio.
Alimkumbatia kijana huyo na kumbusu,
Akamkumbatia na kumbusu,
na kwa maneno matamu akamwambia, ili ni lazimu kutoa tambiko zangu.
na kwa maneno matamu akamwambia, ai, nimeishi kutafuta hakika jamaa, uko na sura mzuri.
Leo hii nimekamilisha nadhiri yangu.
Afadhali sisi tulizaliwa kama chapati na imekanyagwa.
I tell you.
Yaani huyo mtu haeleweki. Yaani kitu chenye hakuna siku utakuwa bwana unakuwa na sura nzuri. Haleluya.
Ametho maile matama akamoa.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani unakaa ni kama ulianguka ukiwa mdogo. Yaani dendi zako ni kama ulitoka nazo kwa mama yako. Yaani unaingia duniani na madendi mingi mpaka hakuna mtu atakwambia jamaa unakuanga sura mzuri. Haleluya.
Ile labda.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Yaani akambusu na akamwambiaje?
Akamwambia, akamkumbatia kijana huyo na kumbusu na kwa maneno matamu akamwambia, ile ni lazimu kutoa tambiko zangu.
Ndio. Akasemaje? Ili ni lazimu hakika nijikomiti kweli jambo.
Leo hii nimekamilisha nadhiri yangu.
Na leo hii nimepatana na wewe. Twende kazi, mtu wa Mungu.
Anasema ndiyo maana nimetoka ili nikulaki.
Ndio. Na ndio maana nilikosa kutulia nyumbani, nilijua ya kwamba leo uko home.
Nimekutafuta kwa hamu, nimekutafuta kwa hamu, nimekupata.
Nimekutafuta mtu wangu hakika.
I tell you.
Nimeishi kukutafuta.
Nimekulombotoa sana. I tell you.
Ai, nimekutafuta na nimekupata leo.
I tell you.
Na hiyo mwenye atafutani mke wa mtu.
Anasema 16.
Bwana Yesu asifiwe. Anasemaje?
Anasema
Ndio.
nimetandika kitanda changu vizuri
Na nimetandika vizuri.
kwa shuka za rangi za kitani kutoka Misri.
Kwangu nimetandika. Ata anasemaje?
Anasema nimetandika kitanda changu vizuri kwa shuka za rangi za kitani kutoka Misri.
Ndio. Alafu nini? Hebu sema tena.
Anasema nimetandika kitanda changu vizuri,
Ndio. Nimeandaa nyumba yangu, najua niko na mgeni.
ndiyo,
Alafu nini?
kwa shuka za rangi za kitani kutoka Misri.
Ehe.
Nimejitia manukato manemane na udi na dalasini.
Nipe habari.
Anasema njoo tulale pamoja mpaka asubuhi.
Ai, usikuwe na wasiwasi.
Njoo moja.
Bwana yangu ni dereva wa trela na alienda Mombasa.
Ameenda Kampala
Alienda Kampala na akienda anamalizaga siku ngapi?
wiki mbili.
Kwenda peke yake ni siku 2, kurudi ni siku 2, kuteremsha mzigo na clearance ni siku 2. Wiki mzima hayuko.
Hiyo ni wiki.
Wiki mzima hayuko. Ai, hayuko.
Hayupo.
Wewe
Njoo tulale pamoja mpaka asubuhi.
mpaka asubuhi.
Anasema njoo tujifurahishe kwa mahaba.
Ndio. Ai, wewe naonaga uko romantic sana.
Ndiyo.
Naonaga uko romantic sana. Njoo tujifurahishe kwa mahaba.
Anasema mume wangu hayumo nyumbani,
Ndio. Mume wangu hayumo nyumbani.
ametumwa huko kwa Kakoka.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Wacha tutengeneze kanisa.
Anasema mume wangu hayumo nyumbani,
Mume wangu hayuko nyumbani,
amekwenda safari ya mbali,
ameenda safari ya mbali,
wameenda huduma Kisii.
wameenda huduma Kisii na arudi leo.
I tell you.
Ninajua, nipe habari.
Anasema amechukua buda la fedha
Ndio nimeona ile pesa ameweka kwa kipochi yake.
hatarejea nyumbani karibuni.
Huyu si mtu atalala nyumbani leo.
Ndio,
Juu amechukua mpaka za nyumba za kupangisha, amechukua za kukula siku 3, na amechukua za mambo mengine.
ndio, ndio.
Huyo mtu hawezi akarudi leo hii.
Anasema alimshawishi kwa maneno mengi ya kumbembeleza.
Ndio akashawishiwa kwa maneno mengi ya kubebeleza,
Kijana akashawishika kwa maneno yake matamu.
na kijana akashawishika kwa maneno ambayo ni matamu,
Hapo akamfuata huyo mwanamke moja kwa moja
na akafuata moja kwa moja
kama ng'ombe aendayo machinjoni, kama paa arukiayo mtegoni.
kama ng'ombe ienda kukatwa shingo ama pai ukiwa kwenye mtego.
Ndio. 23 anasema hakutambua kwamba hiyo itamgharimu maisha yake
Malizia tuende. Ndio hapo juu ya kwamba wakati tu umeingia kwa maisha kama hayo, ni maisha yako umegharimikia kuya,
mpaka alipojikuta amekuwa kama amechoma mchale moyoni.
yaani umejichoma mshale moyoni.
I tell you.
Ndoa yako umekamata mshale, umevuruta, umeitupilia ndani.
I tell you.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Kuna kuwaga na tatizo gani wakati ambapo hauwezi ukatengeneza na nyumba yako ini privacy, alafu ikifika hiyo point unasikianga mke anasema achana huyu jamaa, achana huyu mwanaume, wanaume ni ng'ombe sana. Na huyu mwenye na mwanaume naye ni ng'ombe chukui. Yaani unaniambia bwana yako ni ng'ombe sana, wakati ambapo unaniambia mwanaume ni ng'ombe sana, na mimi ni mwanaume. Hakika inaweza kuwa tuko ng'ombe, kuna uwezekano za kuwa ng'ombe na si uongo. Mtu anakuambiaje wanaume ni ng'ombe wakati uko hapo na wewe ni mwanaume
Hata wazee ni ng'ombe, umbwa.
hapo umekuwa mwanamke?
Anasema wanaume ni umbwa.
Ni nini ambayo imekubeba mpaka usikie binti anasema wanaume wote ni mbwa? Kama hiyo ndio umesema, wakati ambapo amezaliwa na baba yake. Tunaweza kuwa tuko na shida, tunaweza kuwa tu ng'ombe kweli. Haleluya. Hatujaribu kuniambia ati wanaume ni ng'ombe, nikiwa na wewe wapi? Wapi? Mimi najua mimi ni mwanaume, mimi si mwanamke. Na siwezi kuwa ng'ombe. Kama wanaume wote basi ni ng'ombe, na mimi ndio naniambia, basi hufai kukaa karibu na mimi kwa sababu ya mama. Haleluya. Anamaliza akisemaje? Ndio.
Anasema
Aha.
23.
Nipe habari.
Amechoma mchale moyoni,
Umechoma ndoa yako mshale
amekuwa kama ndege aliyenaswa wafuni.
na tayari umenasa maisha yako kwenye wavu.
Sasa mwanangu, nisikilizeni, yategeni sikio maneno ya kinywa changu,
Sasa mwanangu, nisikilizeni na mnitegee sikio maneno ya kinywa changu.
msikubali kuongozwa na mwanamke kama huyu.
Ngoja. Unajua Mungu anaongea na nani? Mungu anaongea na watu. Ama uona fikiria mimi ndio naongea? Si mimi. Ni Mungu anaongea na watu. Anawaambiaje mtu wa Mungu?
Anasema
Ndio. Aha.
sasa wanangu, nisikilizeni,
Sasa wanangu, nataka munisikilize vizuri mimi Mungu.
yategeni sikio maneno ya kinywa changu,
Na mutegee sikio maneno ya kinywa changu.
msikubali kuongozwa na mwanamke kama huyu,
Msikubali wanangu kuongozwa na maisha kama haya.
wala msipitepite katika mapito yake,
Na msijaribu kuweka mawazo yenu katika maisha ya uharibifu design hii.
maana amewaangusha wanaume wengi.
Kwa sababu maisha kama haya Yameweza kuangusha maisha ambayo yalikuwa mazuri,
Na wengi mno hao aliowachinja.
Na wengi mno wameangamia kwa maisha kama haya,
Nyumba yake ni njia ya kwenda kuzimu,
na maisha kama haya yanaelekeza watu wa Mungu kuzimu,
na mahali pa kuteremkia mautini.
Na ni terezi sana, mahali pa kuteremka haraka haraka ukienda mautini.
Amen.
Haleluya! Ndio maana watu wa dini hawatupendagi, kwa sababu ndio maisha ambao wanaishi nayo kwa dini zao. Hiyo ndio life yenye wanapenda. Mtu wa Mungu,